Kumpigia magoti mwanamke unavyotaka kumvalisha pete?
Mmenikurupusha.
Hapo hapo ndo tunaenda sasa kuvalisha pete.
Yaani ndo sasa hivi hapa wanataka kuchumbia mtoto wa mtu bwana Kane.
Yeah.
Ni lazima umpigie magoti wewe au ni yeye anatakiwa kupigia goti?
Kiukweli itategemea na aina gani ya mwanamke na aina gani ya mahusiano ambayo yani aina gani ya safari tuliyoanzisha mimi na huyo mwanamke, au sio? Kuna aina ya mahusiano, au sio? Ukiona paka mtu anafikia hatua ya kumvalisha mwanamke pete, maanake kuna mengi sana behind, au sio? So anaamini ni mtu sahihi ambaye anaamini akimkosa huenda ni big mistake kwenye maisha yake.
Si ndio?
So kupiga magoti ni hali ya kuonyesha kwamba unathamini kile kitu na unakihitaji sana kwenye maisha yako. So kama unahisi unamhitaji, una kila sababu ya kukinyenyekea.
Ah, nakwambia hapa sasa hivi.
Yaani kwamba mwanaume ndo anatakiwa, yeye ndo anahitaji zaidi.
Sasa unajua mahusiano pia hayana jinsia, sijui ni nani afanye kitu gani, afanye kitu fulani.
Yeah, tafsiri.
Mapenzi unajua zile the way unavyohisi unaweza kufanya kitu bora kwa mtu wako. Unaweza ukafanya kwa njia yote as long as unaamini kinaweza kikakupa wewe amani na kikamfurahisha mwenzako, kikampa amani pia.
Kwa maana penzi lenyewe ndo linaamua kwamba upigiwe goti au
Ya penzi lenyewe linaamua ni kama wewe upigiwe goti au usipigiwe goti. Na sidhani kama mpaka nafikia hatua kwamba unampigia goti maana yake unamthamini, unampenda.
bana. Si ndio?
Na kuna kitu hapo.
Ushakupiga goti?
Bado.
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 Si ndio?
Siku ile unapiga goti.
Nikisi nimempata mtu ambaye ana deserve hiyo.
Ungependa kutumia lugha gani kati ya Kijerumani na Kiingereza na Kiswahili?
Kiswahili. Kiswahili.
Bana noma sana. Bana Mabantu tuko nao hapa ndani washikaji zangu, si wanapenda kubang.
Yeah.
Of course tunafunga mwaka kibabe kabisa na goma la mateso.
Kabisa.
Kwa nini mateso lakini yafunge mwaka jamani? Hivi kweli tulishindwa hata kubakia kwenye success fine tufunge nao mwaka.
Watu wameenjoy.
Mmeamua mmalize mwaka kwa mateso?
Okay, cha kwanza kabisa, tuna nyimbo nyingi sana na Ibra. Tuna nyimbo si chini ya 3 na Ibra 3.
Sure.
Na kikweli ukiangalia kwa plani zetu mwaka 2024, sidhani kama tulikuwa tuna plani za kuachia nyimbo hiki kipindi kwa plani zetu. But nafikiri nyimbo yenyewe ilikuwa na nyimbo yenyewe ilihitaji kutoka. Yaani nyimbo yenyewe ilikuwa nataka kutoka kwenye wakati. Kwa hiyo nafikiri kwenye aina ya nyimbo ambazo tumezifanya ilionekana Mateso inahitajika kutoka kwa wakati, that's why tukapatia Mateso.
Si ndio? Bana nataka uongee kitu kidogo kuhusiana na maisha ambayo mliyaishi mkiwa Mkubwa na Wanawe.
Okay.
Kwa ufupi wake, kwa sababu ni story ambayo watu wengi sana waga wanaisikia juu kwa juu kwenye clip zangu kadhaa ambazo nikikuta nikiangaliaga za Mkubwa na Wanawe kipindi hiko kina Mbosso kina nani wako vile wanaimba imba pale na kutanaga na sura zenu bana. Huyu sikane huyu.
For sure.
Huyu si mwanetu huyu. Maisha ya Mkubwa na Wanawe hadi mkaamua kuchimba kufanya mambo yenu yalikuwaje kuwaje?
Ulikuwa ni mwanzo wa safari yetu nzuri ambayo sasa hivi Watanzania wanajivunia, Mabantu.
Sure.
Huenda bila pale pasinge zalisha hiki cha sasa hivi. Mimi naweza nikasema najiona kama Cristiano Ronaldo kwenye mziki wangu nao. Kivipi? Huenda nilikuwa na talanta ndogo sana sana, ila juhudi za mazoezi au sio kukutana na watu ambao wanafanya zaidi ndo kumenifanya kumemjenga huyu Twa Mabantu nao Twa Kane mnyama.
Si ndio?
Oh, so Mkubwa na Wanawe ni chuo ambacho kilichukua yani kilikuwa kinachukua vipaji vya watu tofauti tofauti kutoka mtaani, ikiwepo Mabantu, Mo pamoja na Twa. Tulikuwa pale kama kujifunza, na alhamdulillah tulivyohisi tumehitimu, tukajitoa na tukaenda kuianzisha Mabantu rasmi.
Si ndio?
Yeah.
Congratulations by the way,
Asante sana.
Baada ya kuhitimu, sio?
mnafanya noma sana.
Yeah.
Walihitimu. Wanatoaga cheti kule?
Hapana, sio rasmi as cheti, ila kuna kama kwenye mtoto kwenye familia, ukishakuwa haupewi cheti kwamba oh ushakuwa cheti chako hichi hapa nenda ka si unaelewa. So yeah.
Si ndio? Basi sawa.
Baada ya kuhitimu tuna imani vingi tunakuwa tunajifunza kwa yale mafunzo ambayo tumeyapata.
For sure.
Kuna zile moments ambazo huwa hazisahauliki, unforgettable kwenye memories zenu, kwenye kumbukumbu zenu, nazungumzia vichwa mkiwa mnapitia kwenye hizo haso zenu.
For sure.
Tukumbusheni moments ambazo hamzikumbuki na zimewajenga mpaka sasa hivi tunawasikia.
Labda kana kwanza unaweza.
Labda ningeuliza moments ambao tupo pale au baada ya kutoka pale.
Kabla ya kuhitimu sasa.
Kabla ya kuhitimu.
Yeah.
You mean kwamba tukiwa tuko pale, si ndio?
Mkiwa mko pale, yes.
Cha kwanza kile kitendo tu cha kwenda kujitegemea mwenyewe wakati tushazoea pale tulipokuwa tunakaa, tulikuwa tunakaa katika kambi, bado pia tulikuwa tunategemea Mkubwa Fella, tunategemea uongozi kwa kila kitu.
Yeah. Yeah.
So tulikuwa tunajaribu ku experience Endapo tutakapotoka hapa, tutakapoenda kuanza maisha sisi wenyewe, tunawezaje kwenda kufika media ikiwa hatujawahi kwenda sisi wenyewe? Alikuwa anaenda mkubwa, tunawezaje kufikisha nyimbo zetu pale? So tujaribu kulini iko kitu, na ilituia wakati mgumu tulivyorudi mtaani, maneno mengi yalikuwa na tukatisha tamaa, ikiwa kwamba mmetoka pale mtaweza kweli kumove. Lakini sisi ilikuwa ni ile ndio ilikuwa inatupa chachu ya sisi kuendelea kusonga, kuendelea kujitahidi kwenda kwa watu tofauti tofauti, japo kuna watu wengine walikuwa na ogopa ile kutuchukua kwa sababu tumetoka sehemu fulani, lakini haikuwahi kutukatisha tamaa. That's why leo mpaka leo hii tumeweza kufikia hapa.
Kwa nini walikuwa wanaogopa? Walikuwa wanawaambia kitu gani? Kwamba sehemu ambako mlitoka mlikuwa ina nguvu kiasi kwamba wakiwamiliki au kuwasimamia ile nguvu inakuwa ni ya kawaida, au kitu gani walikuwa wanawaambia?
Okay. Cha kwanza kabisa, big shout out to Mkubwa Fella, manager Chambuso.
Yeah. Yeah.
Unajua kwa kipindi kile ukizungumzia music label au sio?
Yeah.
Naweza nikatumia lugha hiyo ya music label kwa Tanzania ambazo zilikuwa zinafanya vizuri, hautaacha kuitaja Mkubwa na Wanawe. Kulikuwa kuna Mkubwa na Wanawe, kuna Tip Top. Hizi na THT, si ndio?
Yeah.
Kwa hiyo Mkubwa na Wanawe ilikuwa ni label ambayo inasimamiwa na Mkubwa Fella, au sio? Ni mmoja ya giant mkubwa sana kwenye muziki wetu wa Bongo Flava.
Yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunatambulika kama watoto wake. Kitendo cha sisi kutoka Mkubwa na Wanawe bila Mkubwa maybe kutoa baraka zake na kuonyesha kwamba hawa wametoka kiusalama au kuto
Au sio salama, yeah.
unajua kwa watu wengine ama ogope, hata una pesa kiasi gani ama ogope kwamba hawa watoto wa Mkubwa ushasoma.
Yeah, kabisa, yeah. Yeah.
So hicho ndicho nakizungumzia mu. Yeah.
Alright, na mlijuaje kwamba sasa hivi sasa tumehitimu mafunzo hapa Mkubwa na Wanawe, basi twenzetu tukajitegemee kwenye harakati?
Ni time, unajua kila kitu ni time. Kila kitu. Kuna muda tukifika unahisi kabisa hata kama una miaka 16 unaona kabisa mimi naweza kujitegemea sasa hivi.
Alright.
Haijalishi mpaka kufikia miaka 18. Kuna vitu mimi sasa na miaka 17 ila nataka ninunue gari au sio?
Oh yeah.
Sawa, na miaka 18 inaweza kama miaka midogo ila nataka kuoa. So ni maamuzi tu ya mtu mwenyewe, akisa anaweza kufanya kitu. Kuna watu mpaka sasa hivi ninavyoongea naye wana miaka 30 na hawajatoka majumbani kwao.
Oh yeah, sure.
Ushasoma, ila kuna watu wana miaka tu 16 wametoka majumbani kwao. Kwa hiyo ni maamuzi tu na kuhisi kama unaweza kufanya kitu hicho kwa muda wako sahihi.
For real.
Yeah.
Gachi B amehusika kwenye kutengeneza kuwatengeneza mabantu.
Kuwatengeneza mabantu. Yeah.
Nakumbuka ni Twani Mu alitokea Mbeya Green City, ama ni wote kwa pamoja?
Mimi hapa.
Ni wewe.
Yeah.
Ni kwa vipi mlikutana na Gachi B, na ni kwa vipi mlitengeneza imani ya kwamba yes, this is hiki ni kipaji natakiwa kisonge mbele?
Okay, cha kwanza hatukuitengeneza homehood, yani kusema kwamba sisi ni watoto wa Kinyakyusa tuna, hapana, kwa sababu unajua asilimia kubwa sana ya watu wananitambua mimi kama Makonde na naibeba hiyo kwa sababu upande wa mamangu unanibeba.
Okay.
So Gacha kati tunakutana Gacha tukua hatukukutana kwamba wewe ni Mnyakyusa mimi ni Mnyakyusa.
Mnyakyusa.
Ushansoma? Waisa tulikutana kwamba sisi ni watu ambao chemistry tumeendana, tuna kila sababu ya kufanya kazi na inshallah kesho yetu inaweza ikawa heri. Kwa hiyo tulimkuta Gachi kimbini ambacho na Isa alikuwa anahitaji pia mabantu, kwa sababu hatukumkuta Gachi wa moto huyo, unajua
Mkubwa pale Black Dot ya Mbeya kule.
but ni mtu ambaye yani mabantu tulikuwa hatuna thamani ya kupokelewa na mtu kama Gachi. Nikiwa na maana gani?
Oh yeah.
Kwa kipindi hicho Gachi ambaye alikuwa sio mkubwa huyu, ila mabantu alikuwa hawana thamani ya kupewa nafasi na Gachi.
Nafasi na Gachi.
Yani nafasi hiyo ambayo tulipewa na Gachi. Gachi alitupa thamani kubwa sana kiasi kwamba tulikuwa tunajihisi ile studio ni ya baba yetu.
Okay.
Yani afu ilitokea tu, yani ilitokea kwa sababu sometimes sisi tulikuwa tunaogopa. Kipindi yani kipindi hicho ambacho tunakutana na Gachi, tulihisi muziki wetu kuna kitu tunafeli. Kitu gani tulikuwa tunafeli? Kwamba tulikuwa tunafeli, msingi wa kwanza msanii ni kuwa na muendelezo mzuri wa kuwa na nyimbo, yani kuwa na nyimbo.
Oh yeah.
Haijalishi yani itakuwaje, kuwa na uhakika wa kurekodi. Yani sasa wewe kuwa na uhakika wa kulala.
Oh yeah.
Kwa hiyo tulikuwa tunatafuta sehemu gani tutakuwa tuna uhakika wa kupata nyimbo kila siku Mungu, kurekodi kila siku Mungu. So Gachi alitupa hiyo freedom, ila sisi tulikuwa tunaiogopa kutokana na ukubwa aliokuwa nao Gachi wa kipindi hicho.
Kile.
But alitubariki na chemistry ziliendana. Siku tunafanya kazi, kazi ya kwanza ilikuwa nzuri, but kazi ya pili tulivyofanya ikawa noma. Ya pili mwendelezo mpaka leo Mabantu amekuwa hapa, Gachi amekuwa hapa.
Ndio.
Yuko pale.
Bana, mimi nataka tuongee kitu kimoja. One of the thing ambayo nishakutana nayo sana mara kadhaa. I think this is itakuwa ndio mara yetu ya kwanza tunaongelea huu mchongo.
Ndio.
Ni uwepo wako kwenye video ya Switch ya Baba Quick Rocka ambao mle wewe umecheza nafasi ya Ngwea kwenye ngoma ya Baby.
Kabisa.
Ulikuwa na miaka mingapi pale? Na natamani uniambie pia connection ya kuchukuliwa wewe uplay nafasi ya marehemu Ngwea kwa kipindi kile, kwa sababu ni moja ya ngoma ambayo ilitoka wakati Ngwea baada ya kufariki ilikuwa inaendelea kuhit bado, ilikuwa ya moto yani hadi Ngwea anafariki.
Kabisa. Kabisa.
Wewe ulichukuliwaje na nani ambaye alikutafuta kuambia wewe uplay ile nafasi ya Ngwea?
Okay, wewe ulichukuliwaje? Ilikuwaje? Okay, za kwanza kabisa sikumbuki nilikuwa na miaka mingapi kikweli. Kimiaka ile nilikuwa mdogo sana.
Si ndio?
Kwa sababu tulikuwa wadogo sana. Kwa mkubwa na pale sisi ndio tulikuwa yani madogo. Ukiachilia mbele kaka zetu kina Stray, kina Beka, kina Bella, tulikuwa wadogo sana. Marehemu Diwai, Mbaramwezi, yule Mafik.
Mbalamwezi show.
Yeah, so tulikuwa wadogo sana. Na ilikuwa tu ile ya kwanza kabisa nikisema niangalie haikuja kwangu direct. Kwa sababu unajua mimi na Mu ndo alianza kufika mkubwa na naye.
Ndio.
Mimi nikafuata. Na Mu ndo kuna watu ambao walibidi wa perform kwenye ile nini, nakumbuka alikuwa kama sio Mu, kuna jamaa pale kwa K, alikuwa K Young,
Kiana. Au ya.
Tozi, nani Tozi? La Patozi, K Young, yes, K Young.
Ndio.
Ndo alipaswa apewe. But nafikiri wakati mmekuja ule mchongo mkubwa hakufikisha kama mchongo. Yaani mkubwa akija pale agiza tu, kuna kitu hapa naomba mshike. Kwa hiyo ni wewe sasa kama mwanafunzi, yani mwanafunzi bora, yani mtu mwalimu anaweza akatoa homework kwa wewe kufanyia kazi. Mwanafunzi ambaye anahisi kabisa anahitaji atafanya, wewe usipofanya kesho utachapa fimbo. Kwa hiyo mkubwa alileta homework kwamba kuna nyimbo hapa, fanyia kazi. Afanyeni kazi. Alitoa kwa watu baadhi, yani kwa watu kadhaa. Mimi sikuwepo kwenye mchongo. Ila mimi sasa nilikuwa ndo msanii, ndo nimeingia sasa bwana, newcomer na hasira.
Una hasira yani.
Jambo sio nikatuma mimi, nimechukua mimi nimeenda. Unajua zile kama hizo. Kwa hiyo mimi nikachukua nini, nikanafanya mazoezi kivyangu. Kwa hiyo baada mkubwa baada ya siku kama tatu hivi akaja na, yani baada ya kutoa ile homework wiki ijayo akaja na Q Clark. Kwa hiyo kwenye watu kwambia perform ile verse ya kuweza kuperform, hakuchukulia ile serious.
Serious.
Ila mimi nikalopoka kwamba mimi nimefanyaje?
Nime practice mwenyewe.
Mimi mbona nimeshika fresh perform, kweli nika perform. Kweli nilivyo perform nikaua. Q Clark akasema mimi namtaka huyu, nikaue na huyu.
Ndio.
Sikujua kama inabidi nikafanye sijui video, hapana. Kwa hiyo mimi basi atabidi auwe atoa. Kwa hiyo akanichukua, nakumbuka siku nikapelekwa kwa mlango wa kwanza naingia Sinza. Unajua kwa sasa hivi unajua Sinza watu wanachukulia kama Sinza sehemu fulani vya, unajua zile the wanavyoichukulia.
Bana.
But for the first time naingia Sinza. Unajua mimi akati tunakaa kwa Ziari, ndoto yetu mimi na mwanamkaji ilikuwa ni kuhamia Kinondoni. Yaani harakati zetu zote tufanye unavyojua.
Twende Kino.
Twende Kinondoni, Kajo tukiingia Kinondoni sisi tunatoboa. Unajua zile?
Ndio.
So tulipofika Kinondoni tukawa tunatamani kuhamia Sinza.
Sinza.
Sige tulitoka kwanza tumepanga ilikuwa Kinondoni, Mwananyamala A. Ila tulikuwa tunapambana, Mwenyezi Mungu yani tufanye uwezo wako tuhamie Sinza. Kwa hiyo panapomoja tukahamia Sinza. So nikirudi nyuma mara ya kwanza naambiwa twende Sinza kwa Mnyamwezi Switcher Sinza hapo.
Switcher.
Kwa tukaingia nafikiri akaja brother nani is a business. Akaja ndo alikuwa mtu ambaye amesimamia project nzima kwenye upande wa mavazi. Yani ilikuwa noma sana, alinisimamia vizuri sana, alinisimamia vizuri sana. So wakaenda kuni design pale, nilikuwa na tupo na Hamisa. So mwisho siku atukaua, mimi sielewi lolote kiukweli. Tumeua, mwisho siku naona tu vile umetoka, he, kila mtu kuna dogo dogo noma, dogo ngwea, dogo ngwea kipindi hicho. Alhamdulillah. So nafikiri ilikuwa mwanzo mzuri sana wa hii safari.
For sure.
Yeah.
How was it by the way, wewe kwa kwanza kujiona sasa kwamba oya, afu kumbe hili ngoma ulikuwa unajua kabisa kwamba ni verse ya Ngwea?
Yeah. Nilikuwa najua.
Ulijisikiaje sasa kuona kwamba dude ndo limetoka hilo hapo na wewe ndo upo kwenye chupa?
Unajua kiukweli nilikuwa mdogo sana. Sasa hivi unajua ndo naifeel kwamba nilifanya kitu kikubwa sana kwenye maisha yangu. Kwani kitu ambacho leo sasa hivi ndo nafeel kwamba bana kumbe nilifanya kitu hiki. Ila kipindi kile nilikuwa naona kama nimeenda kushoot ya usi verse ya Ngwea.
Kawaida tu, yeah.
Yaani usikuta hata nilikuwa si feel hiyo kama da unajua naenda kufanya kitu cha mtu ambaye legend au sio ametutoka tayari.
Si ndio?
Kwa hiyo napaswa sikulivaa hivyo, nilivaa kama mtoto. Kwa hiyo niliplay vizuri na tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia lilipokelewa kwa ukubwa, jambo lilienda, nyimbo ilikuwa hit sana.
Si ndio?
Kwa hiyo mimi kwangu mimi ilikuwa faraja. Ila leo sasa nikikaa nasema da bana, unajua mimi nilikuwa sielewi lolote, ila nilifanya kitu kizuri sana, kikubwa sana.
Si ndio?
Yeah, I'm so glad you're mine, baby. It's been a long time coming. My Mona Lisa.
Fulani ambayo ikifika Valentine Kivumbi na jasho kinatimka kwa mabebi zetu huko, rafiki yangu,
Noma.
Kabisa.
inakuwa balaa balaa blue.
Kabisa.
Bana, una date na nani sasa hivi?
Na hapana. Kudate na mwanamke. Okay, of course mtoto wa kiume lazima ni date. Yeah, so najitafuta tafuta fulani na date kama si date ila na date. Ila si date.
Si ndio?
Hey.
Ila na date.
Paula ulidate naye miezi mingapi?
Hapana.
Kwa mkweli, mwisho wa mwaka huu mambo ni mengi, muda ni mchache.
Tufunge hizo chapter kabisa, tusizungumzie tena 2025.
Hapana, hapana, sijai kudate.
Haijatokea.
Hapana, I swear.
Kaka kweli?
Wallahi wa billahi, shahidi yangu Allah.
Umeapia kakaangu.
Wallahi wa billahi na.
Kwa hiyo mimi nitawaambia nini washikaji zangu kwenye story zangu? Wananiambia kwamba nisikize kwanza Kane.
Waambie yani pia tuachane naye.
Kwenye story zangu wananiambia sasa hivi pia wewe na Omari Mwanga ya Marioo pia hazihivi kwa sababu wewe ni ex wa mwisho wa Paula.
Da.
Yaani Marioo alimchukua Paula kwako.
Kwa nini unasema hivyo?
Kwa mzungumzi ni kama kuna beef liko la kifamilia.
Kwa nini unasema tuzungumze?
Ah, ndio inabidi uniambie mnazungumza.
Tunazungumza na mara mwisho nafikiri tulikuwa tuko wapi hapa kaja? So tunazungumza, tupo okay kabisa.
Kwa hiyo sio kweli kwamba kwa sababu ya mwanamke.
Sio kweli. Unajua sasa hapana. Na why sasa sijadate naye sasa nitakuwa.
Unajua mashabiki wanaona the way ambavyo ile love yenu na Marioo kwenye shows nini huku na huku, alafu hapa katikati kama haoni hivi.
Unajua sasa sometimes inafika.
Hiyo inasababishwa na nini?
Okay, sometimes sababu ya
Labda utupe sababu ukiachana na hii ambayo watu wanaona kwamba imetokana na Paula. Yeah.
hapana haipo hivyo. Alafu sipendi sana hiyo hivyo. Unajua sometimes inavyokuwa hivyo inaonekana kama yani ndio ipo hivyo wakati haipo hivyo.
Yeah.
Mwisho wa siku hatuwezi kaa hivyo. Nitakwambia kitu kimoja.
Okay.
Tumefanya kazi na wasanii tofauti tofauti. Tumefanya kazi na Lunya au sio?
Yeah.
Nyimbo tatu mfululizo. Leo ukiniuliza hatujafanya nyimbo na Lunya muda mrefu, utaniambia labda kwa sababu nimtembea na demu wake au katembea na demu wangu. Hapana, ushasoma.
Yeah.
Nimefanya kazi na Harmonize au sio? Kazi mbili, si ndio? Hatujafanya tena. Kwa hiyo tunaniambia leo hatujafanya nyimbo na Harmonize kwa sababu maybe sijui katembea na demu wangu au nimtembea na demu wake.
Wewe unahisi kwa nini imekuwa Marioo na sio wengine?
Hapana. Kwa nini sasa kutokana na hayo maneno, unajua kuna muda fulani hivi ilikuwa ni gari langu mimi lilikuwa la pinki and pia nahisi Paula alikuwa na gari la pinki.
Paula.
Kwa kwenye ilikuwa alikuwa hivyo, alikuwa na
Kaka unahisi au alikuwa nayo naye? Si ndio?
Na alikuwa anapaki sana maeneo fulani, nilikuwa naliona sana pia.
gari nasema sijui sasa, kwa hiyo nahisi labda hizo, ila kiukweli wallahi wa billahi shahidi wangu Allah sijawahi yani hata kuona naye hivi face to face hivi sijawahi.
Yeah.
Ah, kaka.
Wallahi wa billahi. Yani kuona naye hivi face to face nishai kumuona ila kama kwa labda tupo kwenye matukio yale nimuone kwa pale, but hivi face to face yani sijawahi wallahi.
Ah. Sasa inakuwaje watu wanasema eti kwamba wewe umedate na Paula wakati mwanangu hujawahi hata kuonana naye hivi?
Hapana, sijawahi. Sasa ndio hizo magari labda ile mimi nahisi ya magari tu ile hivyo, ila
Kwa sio kweli kwa sababu gari lako liko la pinki, la kwake la pinki. Ilikuwa sio kwa sababu labda mpo kwenye penzi kwa sale sale maua.
nahisi hapana, wewe mimi gari langu hapana, siwe. Alafu pia mimi pia nahisi sisi bwana mabantu na mabantu bwana, sisi watu wa Kiswahili bwana kiukweli. Kwa hiyo kuna mazingira fulani hivi kuwepo na kabisa sio sehemu zetu. Mimi ukiniambia sasa hivi na date na wewe, asu na date labda kama Paula. Wao kabisa sio vitu, yani sio vitu vya mabantu kabisa, ni unaonea. Sisi tuambie wakina Majuma, ndala ndefu au sio wakina nani, ndio vitu vyetu. Kwa hiyo leo ukisema nichukue kweli unipeke siku kwa wewe kiukweli, au yani sasa utakuwa unanitesa bure. Kwa hiyo
Jikubali bana.
Mabantu na
kwa kujikubali. Unaweza kama unajikubali sasa.
kwa hiyo mabantu na watumishi mbalimbali.
Ndio. Ujue nitakwambia kitu kimoja. Haina maana kwamba ile ule msemo kusema kwa wewe ni chipsi, mayai, kuku, filigisi au sio? Au kwa basi tu kila mtu anaweza akana kitamani chakula. Vitu vingine hivi tunapenda tugali, kachumbari, dagaa, unajua zile. Kwa hiyo hivyo ya.
Bana, dakika moja tunaenda kulianza sala hip hop. Uzuri Kane yuko hapa, tampa beat pia tuchanie hivi kwa sababu sisi tuna maskani 10.
Sawa. Sawa.
So everything is good washikaji zangu. Hii ni Planet Bongo Live kutoka Mikocheni Dar es Salaam. Piwa Magic yuko hapa, Februari binti Omari huyu hapa, Pari Master DJ Sama yuko hapa, Msafi ni Moko niko hapa, wewe uko hapo. Sasa utake nini tena?
Always refreshing. Ndio tulivyo.
East Africa Radio.
Kutokea Mikocheni, Dar es Salaam. Planet Bongo.
Planet Bongo. Bongo.
Eh bana, ni time ya hip hop na tuko na Kane kinyamwezi kabisa.
Kidogo tu. Kidogo tu.
Dakika ngapi tukupe?
Dakika, yani nitakapoishia ndo hapo hapo.
Mbona mapema sana?
Basi twenzetu.
Mbona mapema sana?
Huyu hapa anaitwa Kane Twa kutoka Mabantu, washikaji zangu si wanapenda michano hawa hapa.
Kumaanisha nini?
Hey,
Sisimamishi na rafiki snitch. Labda traffic studio ni 6 8. Sisikii vizuri.
twenzetu, one more time.
Niongezee. Let's go.
Woo!
Lichi msafi.
That's Kane, ladies and gentlemen.
Yo.
Sisimamishi na rafiki snitch, labda traffic studio ni 6 mimi na sio 6 pack na baka biti leo. Mbele umati si iko uchi mili jari so nenda kashtaki. Mabantu mna nyimbo tamu, mioyo yetu mnaikosha, nataka ni wachane maana nahisi na undugu na ngosha. Marafiki wapiganaji nimewakosa, wanaendeshwa na madem sijui wana nyota velosa. Lipoamua kufanya sikuogopa ya watu, la nilishangaa rafiki alipogeuka kiatu. Mabantu siku hizi wamekonda alafu achafu siku hizi wananata, labda ustaa unatupa smaku nyo kwa wanga ya uongo mkafikisha, mkasema nao ya na ukweli mkauficha, eti mkaapa mbali hatuwezi fika, tulipotoka mbali mna nauli ya kuturudisha. Beki mpenda ndondo jo nyumbani kuna wali, najiita chibu nafikiri nawe utampata zali, ukiniita mbwa sijali, demwako ananiita Dr. Rapa cause stoi mimba natoa mistari. Wapi habari?
Hey, fire!
Si wanapenda hip hop.
That's Kane, ladies and gentlemen, brothers and sisters.
Yeah.
Na hii ni Planet Bongo, michano ndo hii.
Yeah.
I think ukienda Mbeya kakangu, ukirudi itayofuata maskani inayofuata Kane utatana naye maskani.
Inabidi ahusike pia. Yeah, for sure.
This is how we do always washikaji. Kumbe kila mtu ni hip hop, of course.
Na hii mara nyingi huwa tunaambiwa ni kama roots hivi.
For sure.
Watu wengi ambao wanaimba sasa hivi wengi wao walikuwa na rap before.
For sure.
Yeah, kabisa.
Ulikuwa unafanya hivyo pia?
Yeah, of course. Mimi ni hip hop kabisa. Hata ukiangalia muziki wa Mabantu au sio, una hip hop ndani yake.
Yeah. Yeah.
Yani ndio maana hata tulivyokuja tulikuwa nyinyi mna rap, mnaimba, mnafanya, yani tulikuwa hatueleweki. So Bantu music imetokana na rap. Kutokana na kabla hatujajipata huku tulikuwa tunaimba kabisa na mimi nilikuwa na rap kabisa. Mkubwa na naye Fela alinichukua kwa ajili ya kurap. So nachokifanya sifanyi kwa bahati, sio ni kitu ambacho nakijua. Yeah.
Okay. Mnawakilisha pia hip hop, mnawakilisha Bongo Flava, vitu vingine kwa maana genres nyingine za muziki lakini kwa lugha ya Kiswahili pia.
Kabisa. Kabisa, kabisa.
Yeah, tufanye kurejea katikati mwa mwezi huu, mwaka huu of course.
For sure.
Performance yetu pale Berlin na nini ilikuwa noma sana pia.
Maberin?
Yes, nazungumzia Ujerumani kwa ujumla, yes.
Okay. Okay. Yeah.
Na nilikuwa najaribu kufanya research yangu ndogo ama fupi kwa maana ya kwamba kucheki watu wana comment nini ama wanatoa maoni gani kuhusiana na kile ambacho mmekifanya.
Ndio.
Kitu kikubwa ambacho nilikiona ni kwamba kama wengi walikuwa hawataki kuzungumza ama kama hawaioni ile kitu kwamba ni kubwa kiasi hicho kwenye faida ya muziki wetu wa Bongo Flava. Ingekuwa mwingine wanadiriki kusema kwamba ingekuwa labda fulani kafanya hivi, fulani kafanya hivi, ingekuwa ni story kubwa zaidi. Nyie mlikuwa mnaiona hiyo, na pengine ambayo mapokezi mmeyapata mlikuwa mnatarajia yawe hivyo au mlikuwa mnataka expectation kubwa zaidi ya hapo?
Ndio. Nitakwambia kitu kimoja. Mimi vile vile imetosha.
Yeah.
Kwa sababu unahisi ilikuwa inahitajika nini kingine? Kwa sababu unahisi Licha liposti au sio, East Africa liposti. Kila media iliposti au sio, blog tofauti tofauti iliposti. So sidhani kama tulikuwa tunahitaji zaidi. Na mwisho siku mimi binafsi kuniambia, mimi kama mimi binafsi I wish kuwa hivyo, kuishangaza dunia, yani kuwashangaza watu. Mfano leo kuna baadhi ya wasanii hapa Tanzania, ukiona umepata nafasi ya kuperform kwenye jukwaa like kama ngoja niseme, tuseme tuzo za BET, au sio? Kuna wasanii ukiwasikia wametajwa, let's say labda brother Diamond Platnumz, au sio? Inaweza ikawa sio big, big, big story.
Sure.
Kwa sababu unahisi tunaona kabisa ni ana deserve, au sio? Ila leo ukisikia Mabantu, au sio, wanahitajika kuperform, yani wataperform BET, lazima mwenyewe lichi upagawe.
Kwa kweli.
Lazima ufanyaje upagawe. So vitu vyote hivi na kwa haviji kwa bahati mbaya. Mimi ndoto yangu ni kuwashangaza watu kwa design hiyo na kuhakikisha tupo hapa leo. Hizi show zote hizi za Ujerumani sio nini hazikuja tulibweteka au sio zikaja. Tulitengeneza au sio? Mwaka mimi kuambia mwaka huu plani yetu kubwa sana. Tuliinvest kwenye kitu gani? Ile ni moja ya kitu ambacho tuliinvest. Yaani ile show tuliinvest toka mwaka jana mwezi wa 7. Tulichora mchoro ambao mwaka huu tulikuwa tuna matamanio ya kufanya show 5 kubwa duniani. Tukufanikiwa kuzifikia hizo, tumefanikiwa kuzifanya 2 hapa duniani. So inshallah sio mwanzo mbaya, tumefikia kwenye lengo letu kwa huu mwaka 2024. Inshallah 2025 kuna malengo mengine ambayo tumejiwekea, tunaomba Mwenyezi Mungu tukafikie nayo nusu. Tunaamini tukifikia nusu ni moja safari ya kufikia mengine. So tunachokifanya tutamani kuona, yani hatufanyi ili mradi tukamtafutia mtu ubaya kwamba oh tunafanya hivi kwa nini lichi haujafanya. Hapana, sisi tunafanya binafsi au sio? And likiwa zuri Tanzania tukilibeba kwa pamoja it's okay.
Lisipo onekana nini pia it's okay, kwa sababu hatufanyi madi kwa sifa, tunafanya kwa malengo na kwa ajili ya tasnia yetu kwa ujumla.
That's very good.
Yeah.
Hivi kuna ulazima wa msanii ama mtu maarufu kuweka maisha yake personal hadharani, maybe kwenye mitandao ya kijamii ama vipi? Kama ni kuna ulazima, kwa nini? Na kama hakuna ulazima pia kwa nini?
Nafikiri hiyo inategemea baina ya mtu na mtu. Kuna wasanii ambao wanapenda kuweka maisha yao public wakiamini kwamba the way utakavyomuona anaishi vipi ndio hivyo utakavyomchukua, utakavyomheshimu. But kuna mwingine haamini hilo. Naweza nikajitoa mfano kama mimi. Mimi nafikiri ni mmoja wa watu ambao naishi katika maisha yangu ya sanaa ila sio maisha yangu binafsi nikaweka mtandaoni. But alhamdulillah namshukuru Mwenyezi Mungu naishi vizuri, nakaa pazuri, but sijawahi kuonesha naishi wapi wala nakaa wapi. So inategemea na mtu na mtu. Kuna mwingine anaamini kwamba akionesha vile ndio utampa respect au utamweka nafasi fulani, lakini mwingine haamini katika hilo.
Alright.
Yeah.
Kwa nini ulichagua kutokuyaonyesha wakati kuna watu ambao wanatamani kufikia mafanikio yako na vitu kama hivyo?
Asa kama hivyo nilivyokuambia, inategemea na mtazamo wa mtu. Mimi siamini katika motivation mtu nikimuonesha maisha yangu naishi vipi, but naamini katika motivation nikimuonesha kwamba mtu nimefanya hiki, nimefanya hiki, nimefikia hapa, but sio naishi vipi.
Alright.
Naamini katika hilo pia. So kuna mengi pia, especially pia sisi ni watoto wa Uswahilini.
Yep.
Tuna ndugu wengi ambao wapo huko wanatuangalia.
Yeah.
Kesho ndugu yako kaona anakaa hivi, simu zinaanza kuita.
Bwana. Ndio.
So unajua tena, bwana mimi hivi na hivi. So sometimes tunajitahidi kuepuka.
Ndio.
Kuhide kidogo vitu na nini.
Yeah, kabisa.
Anyway, nyinyi ni kundi ambalo nawaona mbali na naona amefurahishwa, nawaona mbali kwa maana kimafanikio bana. Unaelewa kimafanikio ya muziki.
Okay.
Hebu weka vizuri mua huo kwanza hapa.
Na
Okay, unyama.
hapo tayari
Ehe, ukae vizuri bado, upo mbali
Unyama.
bado.
sana huo.
Okay.
Ehe, urudishe nyuma kidogo.
Hapa na hapa.
Hapo unyama.
Okay. Nini nilikuwa nataka kufahamu nini siri ya kwao kuweza kumaintain group lenu mpaka sasa hivi bado lipo, kwa sababu ni nani alikuwa ananipa za chini chini kwamba The Mafik ile mpya ile na sikia na yenyewe imepangana nyuka sasa hivi haiko sawa.
Ulikuwa unasema? Si ndio?
Sasa ni mpya hiyo, na kuna baadhi ya makundi mengine yashawahi kutokea pia yamepangana nyuka. Nyinyi siri yenu ni nini mpaka sasa hivi bado mnaendelea kumaintain na tumeona bado kasi yenu ya muziki ile pale inaenda?
Cha kwanza tunaamini katika Mwenyezi Mungu. Naamini katika Mungu kwamba bila yeye basi hakuna sisi. Pia kujijaribu kujitathmini tulipotoka, tunapoelekea na tulipo.
Oh yeah.
Tukiangalia kama tulipotoka tulikuwa hatuzishiki hata hizi 100 tunazozishika leo. So sidhani kama kuna kitu ambacho kitatokea kikubwa sana tukakiona kile ni kikubwa cha kukishupalia kuliko hata hizi pesa ambazo tunazoingiza sasa hivi.
Yeah.
Yeah, chengine pia kujitahidi kujishusha kwa kila mmoja. Mimi hata kana nifuate vipi, aniambie vipi au aje kwa nini gani nitahitaji kushuka. Hata mimi nimfuatie vipi atahitaji kushuka. Hakunaga mtu ambaye anajiona yeye bora zaidi ya mwenzake kwetu.
All right.
Yeah, na pia tumejitahidi kipindi hiki ambacho tumeweza kuwa na ufahamu au kujipata katika nafasi fulani, basi kila mmoja kujitegemea katika maisha yake binafsi.
All right.
Sisi tunakutana katika maisha ya kazi tu, lakini Kana na maisha yake binafsi, mimi na maisha yangu binafsi. Anaishi kwake, naishi kwangu. Tunaamini kwamba kutokana na maisha ambayo tumetokea na utoto ambao tumepitia tukiwa before tulikuwa tunakaa pamoja mpaka leo tungeendeleza vile, kuna vitu vingi tungekuwa bado tunaendelea kupishana. Aidha labda leo mwenzangu kanunua hiki, mimi nimekechi. Mbona leo tunapata hela pamoja, alafu naona mwenzangu anafanya hiki, mimi sijui naelewa hiyo.
Anunua hiki.
Yeah, so tumejitahidi pia kubalance baadhi ya vitu. Kuongeza.
All right.
Alafu pia kuongezea project nyingi duniani, project nyingi za duniani zinadumu endapo owner wa hiyo project akiwepo. Sio, unanielewa?
Oh yes.
Project nyingi zinadumu duniani owner, yani mwanzilishi akiwepo.
Ona yakiwa.
So Mabantu imeanzishwa na Twaha na Mu. Yani sisi ndo maona, yani sisi ndo tumeanzisha Mabantu kwamba oya, sisi tumeanzisha Mabantu. Malengo ni nini? Malengo ni kuhakikisha tunatoka hapa tunaenda hapa tunaenda hapa. So ile formula nzima ya Mabantu tunao sisi wenyewe. Kwa hiyo hii inatulinda hata kesho na kesho kitukia kitu chochote tunajua kabisa kwamba bado tupo hapa, kuna hichi na hichi tuliamini hapa itafikia itakuwa hivi, kwa tunapaswa tuongeze hivi, tutoke hapa tuende hapo. Changamoto zikija tunazivaaje? Kwa sababu sisi ndo waanzilishi. Kwa hiyo chochote kija hakuna ni nzuri ukianzishiwa au sio, ila ya kuanzisha mwenyewe nafikiri inakuwa inadumu zaidi.
Kuanzisha. Oh yeah.
Ndio maana unaona Mabantu mpaka sasa hivi ipo, kwa sababu ni sisi wenyewe ambayo baya letu zuri letu, au sio? Kuna ile kauli ya kusema aliyekupandisha ndo atakushusha.
Oh yeah.
So ukiona Mabantu wameshuka ni wao wenyewe, kwa sababu sisi ndo tulijipandisha
All right.
Si ndio? Eh bana, mimi nataka mniambie kitu kimoja.
na Mwenyezi Mungu.
Mligundua aliyekuwa anawaroga ni nani?
Kwa nini nasema hivyo?
Si uliposti mwenyewe ukasema kwamba nyota imerudi sasa.
Wapi? Niliposema wapi?
Si uliposti wewe Insta?
Na hiyo ni kama katikati wanapoteana hivi.
Na ulisema kabisa kwamba bwana nyota imerudi. Mlikuwa mna show ilikuwa wapi, mkoa gani mlienda ule? Ukasema kwamba nyota imerudi jamani, mwaka huu mtuache kidogo msituroge.
Okay. Ndio.
Nani aliwaroga? Dulla Makabila? Ilikuwa Chunya.
Okay. Okay, ameja kanikumbusha.
Ndo mlienda kufufulia nyota kule.
Hapana, sio huko. Binafsi naamini uchawi upo. Binafsi naamini uchawi upo.
Mlirogwa.
Kuna kurogwa, kurogana ipo kiukweli.
Yaani nyinyi mlirogwa hadi ukasema kwamba nyota imerudi sasa.
Sasa naweza kwa mimi binafsi siwezi kusema katulogwa au sio. Mimi binafsi nishalogwa sana.
Ndio.
Nishalogwa sana sana, yani binafsi nishalogwa sana. Na mimi mwenyewe kiukweli mpaka najua nimerogwa. Maana yake mwenyewe pia sasa hivi naloga sana. Mimi sasa hivi yani siongee kama kiki, sio nini.
Na uko proud nayo kabisa yani.
Hiyo ni yani niko proud kwa sababu nikwambia kitu ni kitu ambacho hakipo. Yani ni uchawi upo na umeandikwa. So binafsi kwa kutokana na chango naamini Mwenyezi Mungu na Muislamu kabisa, na vitabu vyetu vyote vya dini, sio vya Islamu, sio Biblia, vyote vinakubali kama ushirikina upo au sio. Uchawi upo, wameorodhesha pale, waganga pia wapo. Kwa mimi binafsi naamini pia uchawi upo na nimechagua upande huu.
Kwa ndo maana sasa hivi nao umeamua kujikita kwa waganga.
Nimejikita kiukweli.
Kwa sababu nini kimekupelekea ukafikia hatua hiyo?
Nafikiri tu kutokana na kuona baadhi ya vitu hivi tunachukuliana poa poa. Tushasoma. Kuna muda ukifika utanielewa mdogo wangu.
Kwa mabantu wote ni maroga au ni yako binafsi?
Sasa sijajua kwa upande wa Mo, ila mimi binafsi mimi nalo.
Muna unaenda kwa waganga naye mnaendaga wote?
Mimi naomba unipe tofauti ya kinga na kuroga.
Mimi sijui, sio shughuli zangu hizo kusema za ukweli.
Tofauti zake.
Kwamba wewe unaenda kupata kinga.
Sasa ndo sijajua sasa tofauti yake sasa.
Ndio hivyo. Yaani kuroga
Kuna kinga.
Sasa wewe ukienda kule unachokutaja wewe ni nini?
Uchawi ni uchawi jamani, uchawi ni uchawi.
unakuta
Kinga zipo sehemu nyingi, kuna kinga hata mizimu, mizimu si ya mababu
Uchawi ni uchawi, haijalishi.
issue kwa hivi, issue kwa hivi.
na mabibi, unaweza kupewa kinga tu.
Unaweza kwenda wewe sio hapa wote, sio watoto wa Kiswahili. Sisi hapa wote hapa tupo ndio hapa, sio Mikocheni, ila sio watoto wa Kiswahili. Toka tupo utotoni kwa tunafungwa manini, tunafungwa ile. Unajua sisi tumenile visepe, mimi nimefungwa zile nini zile ilizi, mimi ndo nimekulia huko. Sio shansoma. Kwa hiyo ndio utamaduni wetu watoto wa Kiswahili, sisi watoto wa Kizaramo, kwa watoto wa Kimakonde, ni vitu vya kawaida. Kwa hivyo vitu ni vipa, hatutaki kuanza kuvibrand kwamba uchawi hakuna. Kuna mtu hapa anaweza akakomment, si hapana, uchawi ni upo au sio, watu wanaloga vizuri tu. Kwa hiyo wewe sasa ni kuangalia kwamba umekuwa. Ukiona umekuwa au sio, utafuata njia yako ambayo unahisi wewe inakufaa. Ukiamua kwenda kwa mama.
Kwa hiyo itoshe kusema kwamba kwa sasa hivi nyota ya mabantu imerudi.
Of course. Au nikwambie kitu, nyota mtu hawezi kuchukuliwa. Ila inaweza ikachafuliwa, ushasoma, ikadumazwa. Ni wewe sasa mwenyewe kujipigania. Kwa hiyo maana yake before kiukweli mimi naweza nikasema before nilikuwa sijitambui. Nilikuwa naamini kila kitu Mwenyezi Mungu tu anawawezesha. Au kumbuka kuna vitu vingine unapaswa ujiwezeshe wewe mwenyewe.
Mmemgundua aliyefubaza nyota zenu?
Hapana, sasa yani haiko hivyo. Kikubwa tu ni kujipigania. Mimi sitaki umbe.
Kwa mambo ya hayo yote ukiachana nayo, kumbe kitu hicho sio kitu pekee ambacho kinaweza kufanya mabantu ikavurugika. Wanawake ndio kitu ambacho kinaweza kufanya mabantu wakagombana.
Yani hiyo ndo kabisa hawezi. Hiyo hawezi.
Si mmeimba wenyewe kwenye ngoma yenu?
Kwamba sasa
Huyo demu anawapa mateso, mtamuonga mabantu yote.
muona akili timamu hizi.
Akishamonga mabantu ndo kwisha habari yake.
Si kwa wanawake ndio kitu pekee kinaweza
Yeah, sometimes una entertain tu, ila kiuhalisia haiwezi kaa hivyo. Sasa una entertain, unajua zile. Kwa sababu kuna unajua mashabiki wanapenda kusikia vitu kama hivyo kwamba by the way ni fan namba moja kwenye verse ya Kajo, naipenda the way ilivyoandikwa.
Iba ameimbaje ile verse? Hebu imbe ni tuisikie kakangu.
Nimbe. Mimi hivyo mwenyewe. Okay.
Yoyote yule sana.
Mama hilo shape nitaifilis mabantu na kumilikisha kampuni. Oya nitamuuza kane, nitauza crew nzima. Adido ze nitaifilis mabantu.
Kumbe haya mambo yanawezekana. Kwa hiyo mabantu kitu pekee cha kuwagombanisha sio kuwaroga, sio kuwaletea maneno maneno, ni wanawake.
Kwenye verse ndio nimeongea hivyo. Ila sio uhalisia, uhalisia haiwezi kaa hivyo.
Si ndio?
Never. Ingekuwa tayari tushapigana sana huko.
Bwana Mateso hii hapa inabidi tuisikize exclusively kabisa kwa mara ya kwanza kupitia Planet Bongo kakangu.
Kabisa.
Itambulisheni wenyewe, si wanapenda kubang.
Okay. Okay. Naomba niimbe kwanza kidogo.
Sawa.
Yeah.
Si una beat hapo?
Biti yake hamjanipa sasa biti. Madness.
Unayo bwana.
Biti ipo?
Umtumia. Da. Sawa.
Au piga akapela?
Pita
Nipe kitu kabisa.
Piga akapela.
nayo au pita kapela eh.
Yo. Katoto ka 2000 ila kana madako astakafir. Kamejaliwa shepo astakafir. Oya. Kamejaliwa sura bahati na rangi ya kukroa astakafir. Wananuna kisa umewazidi nyota. Alafu umewazidi utundu.
Umewazidi jina ustaa takiloga shabarukiwa na Mungu. Huyu so mtu jamani.
Hey.
Huyu malaika hapa duniani unafanya nini hapa?
Wewe.
Hausikii joto? Huyu ni jini jamani.
Jamani yeye.
Kaumba kaumbika hapa duniani unafanya nini hapa? Si urudi zako peponi. Oya nini oya?
Mama.
Oya mateso, unawapa mateso
Hey.
Nini?
wakikuona.
Wanakwenda kubang.
Kumaanisha nini?